Zanga.
Chief.
Shh. Zanga. Najua kwa sasa una mahusiano na binti yangu, na binti yangu ametekwa. Wewe ndio msaada wake.
Sawa chief. Ila nitamsaidiaje ikiwa sijui mahali alipo?
Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe. Finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi.
Nenda kamsaidie binti yangu.
Madina, nilikwambia kila siku hachana na habari za kugombania kiti cha ufalme, lakini hukunisikia. Leo ndio mwisho wako, kwa sababu nilishakukanya mara kibao tu, hachana na kugombania kiti cha ufalme, hakikuhusu. Wewe ni mtoto wa kike, mambo ya kiume hayakuhusu, lakini ukakaidi. Sasa kwa kuwa umeamua kushindana na mimi, nitakuonesha, na leo ndio mwisho wa uhai wako. Mikono yangu hii miwili ndio itahusika kutoa wewe uhai wako, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa guu lenyewe ndio leo litavunjika. Wewe unajifanya uelewi, unajifanya kihelehele kwa kila jambo.
Binyongele, nimekuja kukupa onyo. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya kifalme? Mimi ndio nilotabiriwa kuwa princess katika himaya hii na sio huyo Njenje wako. Unapoteza tu muda wako. Mimi ndio princess na sio Njenje.
Sikiliza, sisi katika himaya hii hatuwezi kuongozwa na mtoto wa kike. Miaka yote tunaongozwa na mtoto wa kiume. Leo uje uongoze wewe mtoto wa kike, hatuwezi.
Kumbuka hata mizimu ya himaya hii mimi ndio nilionichagua. Sasa usijitoe ufahamu, mimi ndio princess.
Binyongele, nadhani umemsikia binti yangu Madina. Yeye ndio anayepaswa kutawala katika himaya hii. Kwa hiyo katika upambanaji wako kutaka Njenje yeye ndio awe mfalme, hicho kitu ondoa kabisa katika mawazo yako na katika kichwa chako. Madina ndio anayestahili kuwa malkia wa hii himaya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nadhani umenielewa. Ninavyoongea unaangalia angalia tu pembeni, kujifanya uelewi ninachokiongea. Sasa usijitoe ufahamu ukajifanya uelewi chochote kinachoendelea katika himaya hii. Kaa ukijua, weka akilini mwako, mimi ndiyo princess na hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Chimba. Kama ninavyozika hiki kipande cha nguo ya mfalme, ninazika mambo yake yote, nafsi yake yote, yeye na nafsi yake naizika, na madhumuni yetu yote tunayoyahitaji hapa. Njenje awe mfalme katika himaya hii.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda Vinira chechemekwe. Oyango sene simwakire mtuzeha sana nena vinira chechemekwe.
Njenje,
Naam bibi.
sasa huu ndio wakati wako wa kuwa mfalme.